Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika maadhimisho ya misa takatifu ambapo Kristo anatuahidia Roho Mtakatifu, na tukifarijiwa na Roho Mtakatifu nasi pia tunakuwa wafariji wa wenzetu katika maisha na katika familia. Basi pale ambapo sisi tumeshindwa kuwafariji wenzetu, tuanze misa hii kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi
Kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, utufanye tusherekee kwa upendo moto moto siku hizi za furaha tunazoadhimisha kwa heshima ya Bwana mfufuka. Utujalie ili hayo tunayo yakumbuka katika liturujia tuyazingatie daima kwa matendo, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Filipo aliteremka akaingia mji wa Samaria, akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohane, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Hilo neno la Bwana.
Mshukuru Mungu.
Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote. Imbeni utukufu wa jina lake. Tukuzeni sifa zake. Mwambieni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini.
Matendo ya Mungu hutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu. Uko ndiko tuliko mfurahia, atawala kwa uweza wake milele. Njoni sikieni, ninyi nyote mnaomcha Mungu, nami nitayatangaza aliyonitendea roho yangu. Na ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake.
Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Petro kwa watu wote. Sura Petro wa kwanza sura ya 3 aya 15 mpaka 18. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maana ni afadhali kuteswa na kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio na haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 15 mpaka 21. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, katika maandiko ya leo, katika Injili takatifu, Yesu anasema mkinipenda kuna yafuatayo. Kama mtanipenda kuna yafuatayo. Na naamini kwamba sisi sote ambao tuko hapa katika hii misa takatifu tunampenda Yesu Kristo. Ni ukweli au ni uongo?
Kweli.
Mnampenda Yesu Kristo, na ndio maana mko hapa, na ndio maana mnaimba kwaya, na ndio maana mnaenda jumuiya ndogo ndogo, na ndio maana mna matendo mema ya kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Ni kweli ni uongo?
Kweli.
Ndivyo ilivyo. Na hata Sumbawanga tunafanya hivyo hivyo. Tunampenda Bwana wetu Yesu Kristo na kweli tunatenda matendo yale ya Kikristo. Hata kama kuna wengine wanatusingizia, wanasema eti sisi ni wachawi, wakati sio kweli. Basi ndio sisi wenyewe, sisi tunamwamini Kristo na tunampenda. Sasa wanasema kwamba Yesu Kristo anasema ukinipenda kuna yafuatayo. La kwanza kabisa, Injili nasema ukinipenda utashika neno langu. Kumbe sasa katika Dominika ya leo tunasema kama tunampenda Yesu Kristo, je, na neno lake tunalishika? Watu wa Vingunguti, neno la Bwana wetu Yesu Kristo mnalishika au mlishiki?
Tunalishika.
Mnalishika mlishiki?
Tunalishika.
Safi kabisa jamani, nafikiri mnalishika. Sijakaa sana hapa Vingunguti, lakini huwa naona mnada wa mbuzi maeneo haya. Kuna siku wakati napita naona mbuzi wengi na kondoo. Nasema jamani, hawa watu wanakula vizuri sana. Hawa watu ni watu wema sana. Basi nafikiri katika maisha yenu na jumuiya zenu mnalishika neno la Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi sana nikija Dar es Salaam huku huwa nakaa kwa Padri Lipili. Padri Lipili alikuwa paroko hapa zamani. Kumbe nampeleleza. We bwana, hiyo watu wa Vingunguti wapoje? Ananiambia habari zenu pamoja na imani yenu na matumaini yenu kwamba mnampenda Mungu na mnamtumikia Mwenyezi Mungu. Ni kweli ni uongo?
Kweli.
Ndiyo hivyo, na mimi nimekuja kuwasalimu hapa na kuwaombea mdumu katika matumaini yenu. Na ndio maana somo letu la pili nasema kwamba mtoe hoja, mtoe sababu ya matumaini yenu katika Kristo. Na sababu yenyewe ni matendo yenu mnayotenda katika familia zenu na katika jamii hii ya Watanzania. Ndugu zangu, kingine Yesu Kristo anachosema kwamba tukimpenda atamuomba Mungu Baba atuletee hapa Vingunguti na Tanzania nzima na dunia nzima msaidizi mwingine. Paraklito. Paraklito ndiye mfariji, ndiye Roho Mtakatifu. Watu wa Vingunguti, je, mna haja na mfariji? Mnamtaka Roho Mtakatifu? Ndiyo huyo mfariji, ndiyo huyo msaidizi mwingine ambaye Yesu anasema akifikiri katika akili yake kwamba karibu anapaa kwenda kwa Baba. Sisi tunahitaji mfariji. Na kweli binadamu hawezi kujidanganya yoyote yule, awe padri, awe katekista, awe mwenyekiti wa jumuiya, awe mwanakwaya, awe mlei wa kawaida, binadamu yoyote yule, awe Muislamu, awe nani, anahitaji mfariji. Yesu alipokuwa nasi kabla ya kupaa kwake alikuwa mfariji mkuu. Baadaye anaondoka, anataka kupaa, anasema tunahitaji mfariji mwingine, Roho Mtakatifu ambaye atakaa nasi daima na milele. Basi ndugu zangu, sisi ndiyo tunaohitaji mfariji. Faraja ni kitu cha msingi sana katika maisha. Mwanadamu yoyote ambaye anakosa faraja, unaona anaweza kupoteza matumaini, anaweza kupoteza imani yake. Faraja ni kitu cha msingi sana. Kuna mtu kati yetu hahitaji faraja? Wote tunahitaji faraja, na faraja ya kweli inatoka kwa Mungu mwenyewe. Unajua kuna watu wanaenda kutafuta faraja kwenye pesa, kwenye mali. Kuna watu wanatafuta faraja katika mahusiano ambayo sio halali, lakini baadaye unakuta ile faraja inatoweka mara. Ndio maana utaona mtu amejenga gorofa. Mimi natembea Ulaya, hata hivi niko hapa kutafuta passport. Ajenga gorofa, alafu basi anafikiri atapata faraja, haipati, anajirusha dirishani, ndio nakuwa mwisho wa maisha yake, anajinyonga. Faraja ya kweli tutaipata kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna kitu kinasahaulika. Unapokuwa unafarijiwa katika roho na katika Mungu, maana yake upo katika chuo na shule ya faraja. Ukishafarijika utaweza kuwafariji wengine. Kwa hiyo ndugu zangu wana Vingunguti, nendeni kwa Roho Mtakatifu mkafarijike ili muwe wafariji. Mtu ambaye hana faraja hawezi kuwafariji wengine. Ni kama mtu ambaye hana imani.
Hana amani moyoni, hawezi kuwa chanzo cha imani kwa watu wengine. Mkitaka muwe chanzo cha faraja katika familia zenu, katika jumuiya zenu, kwanza kabisa nendeni shule, shule ya faraja kwa Roho Mtakatifu, awajaze faraja ili na nyinyi mkazimimine kwa watu wengine. Tunahitaji faraja mapadri, tunahitaji faraja makatekista, wazazi wanahitaji faraja kutoka kwa watoto. Lakini kama watoto hujaanza wewe mwenyewe kuwalea katika kuwafariji wakawa wana faraja, hutapata. Huwezi kuvuna usipopanda. Sisi na Sumbawanga sisi tunalima sana na ndio maana tunavuna sana. Tungelima kidogo tungevuna kidogo. Na huwa tunasema sisi kwa Kifipa tunasema utanguka meita vile, maana yake ng'ombe. Sisi ni wachungaji pia ni wafugaji wa ng'ombe. Wanasema ng'ombe anayekamuliwa ni yule ng'ombe aliyezaa mwenye mtoto. Tunasema huwezi kukamua ng'ombe kama hajazaa. Kwa hiyo tukitaka faraja, kwanza tuwe na faraja katika mioyo yetu, katika familia yetu, ili tuwafariji wengine. Ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Poleni sana, mambo ya Sumbawanga ndio hayo hayo. Kama nimekosea mnisamehe. Dada waga wanahubiri vitu vingine hapa, mimi sijui waga wanahubiri wanafanyaje. Nimeshakosea, naombeni msamaha. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja,
Na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume,
Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu wapenzi, Yesu alijua kwamba anatutangulia kwenda katika utukufu wa milele, lakini hakuwa na nia ya kutuacha yatima duniani. Alituahidia msaada. Tumwendee Bwana Yesu.
Bwana Yesu alituahidi msaidizi baada ya kuondoka kwako. Utusaidie tumtambue na kumpokea katika Roho Mtakatifu ili atuongoze katika maisha ya kila siku. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Roho Mtakatifu anajitokeza kwa namna mbalimbali. Utufungue masikio ya mioyo yetu ili atambue mvuto mtakatifu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Roho Mtakatifu anasema kwa kupitia mioyo yetu. Utusaidie kwa njia ya Roho huyo kuonyesha huruma, upendo na wema kwa wenzetu tunaoishi nao. Ee Bwana. Roho Mtakatifu anasema katika shida na tabu za wenzetu. Utuamshe kwa Roho wako Mtakatifu Tuwasaidie wenye shida mbalimbali. E Bwana. Roho Mtakatifu anadai ushuhuda wetu wa imani. Utuhimize tusiepuke wajibu wetu katika kuishuhudia imani yetu katika maisha yetu ya kila siku. E Bwana. Roho Mtakatifu atatutumia wajumbe wa kueneza habari ya ufalme wako. Uwaamrishe wote walioitwa kutimiza wito pekee katika kanisa lako. E Bwana.
Ee Mungu Baba, tunatambua nia yako thabiti ya kutusaidia tusipotee katika njia ya wokovu. Upokee maombi yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, zipae kwako sala zetu pamoja na dhabihu tunazokutolea, ili tukisha takaswa kwa upendo wako tuwe tunastahili kuzipokea sakramenti za huruma yako kuu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa maana kwa kuyaharibu yale ya zamani, yote yaliyokuwa yameanguka yalifanywa upya, nasi tukarudishiwa ukamilifu wa uzima katika Kristo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia. Lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia kweli zimejaa, zimejaa utukufu wako sana. Hosana, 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 hosana
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana Kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya kwako, ili kutoka mawio ya jua hata macho yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akiubariki aliumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako.
Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wako wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mtume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako na usafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ruwaichi na wasaidizi wake, pamoja na maaskofu wote, waklelo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, na thubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, hatufadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Tuombe.
Bwana Mwenyezi wa milele, unayetutengeneza upya kwa uzima wa milele katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, uzidishe kwetu tunda la sakramenti ya Kipasaka na ututilie mioyoni mwetu nguvu ya chakula hiki cha wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na wakaribisheni Sumbawanga, mje mtutembelee kama tunavyokuja na sisi, na zaidi mnaombee pia safari zangu ziende salama huko niendako, katika nchi ya Italia. Asanteni sana. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.